Bana, leo imekuwa ni siku nzuri sana kwa mashabiki wa Marioo, lakini pia imekuwa ni siku ambayo mashabiki wengi sana wanachanganyikiwa kwa majibu ambayo anatoa Marioo baada ya mfululizo huu kuachia ngoma zake ambazo zinafanya vizuri, nikiwa namaanisha kwamba Mvua sasa hivi ni new joint ambayo ameiachia hivi karibuni na imeingia kwenye list ya trending ngoma ambazo zimesikilizwa na ziko top kwenye mtandao wa YouTube, lakini pia ni ngoma ambayo pia imempa mashabiki wengi sana na baadhi ya vitu creativity ambavyo vimefanyika kwenye ile ngoma, so ime be shout out sana. Saa jana kwenye kipindi cha XXL Clouds FM pale Marioo alizungumza vitu vingi sana baada ya kuulizwa na waandishi wa habari, lakini pia kuna maswali ambayo tulikuwa tuna majibu yake tulikuwa tunasubiria kwa hamu sana kwa Marioo atazungumza nini baada ya kukaa kimya muda mrefu. Tunafahamu kwamba elishai kusema anamiliki msanii wake Stani ambaye ilifanya naye ngoma ya 2025 Tunadunda au sio bana, moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa kali sana na mashabiki of course walimpokea msanii Stani. Watu wakawa wanajiuliza ina maana Marioo imeshindwa kumanage msanii mpaka sasa hivi msanii haonekani, kamharibia ugali na vitu kama hivyo. So maswali yalikuwa ni mengi sana, iliibuka mengi sana, kwa nini Stani hatumuoni, kuna kitu gani ambacho kinaendelea? So msikilize alichokizungumza kupitia WXXL katika kipindi cha Clouds FM. Walizungumza naye na akajibu kwamba Stani bado yupo naye, lakini pia kuna vitu vingi, project nyingi sana ambazo zinakuja kwa Stani ambazo hamzifahamu, lakini ni msanii wake by the way, anamiliki na ngoma zitazidi kuwa nyingi kinomanoma. Kwa hiyo stay tuned. Mwaka huu aliahidi mwaka huu kwamba ngoma ndo zitakuja nyingi sana za Stani. Msikilize alichokizungumza kuhusiana na majibu ambayo ameambiwa kuhusiana na Stani popote alipo. Vipi, mbona Stani haonekane? Msikilize Marioo hapa. Mimi naitwa Riziki Bwana, ni Bongo Plus TV. Amount.
Ni kweli. Sans kusema kweli, ngoma zake ziko tayari na very soon anaenda kutoa hizo kazi zake na noma.
Okay.
Yani of course mimi kama ambavyo unaweza kuhisi nyimbo yangu itafanya vizuri, hata za kwake pia nimekuwa na hiyo feeling, kwa sababu ametuliza kichwa na ameweza kutengeneza kitu kizuri kuandaa kwa ajili ya watu, na kwa sababu tuko pamoja sisi watu ambao tunaamini kwamba tunajua strategies za kufanya watu wakapenda kitu, tuko basi Mungu atamsaidia watu watapenda kitu chake.
Ah.
Lakini yuko tayari na very soon anakuja.
Ah.
Yeah.
Noma sana.
Ah, noma kabisa, noma kabisa.
Yes. Kuna.